Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye sehemu ya pili. Wakenya wataendelea kuubeba mzigo wa ushuru kwa bidhaa za mafuta baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa ushuru wa 8%. Awali kizaazaa kilishuhudiwa huku Spika Justin Muturi akifutilia mbali raundi ya kwanza ya matokeo ya kura na baadaye kuwakubali.
Ni kikao maalum kilichoandaliwa na bunge na kusubiriwa kwa hamu na gamu na walipa ushuru wa matabaka mbalimbali. Na baada ya muda wa majadiliano kuhusu pendekezo la rais la nyongeza ya 8% ya ushuru kwa mafuta, kura zilipigwa na matokeo yakawa ya kumvunja moyo mlipa ushuru.
Order number 8. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I write order of business number
Wabunge wa mrengo wa upinzani NASA sawa na wale wa chama tawala cha Jubilee waliamua kupinga mapendekezo ya rais na kuvuruga shughuli za bunge, yote kwa manufaa ya mpiga kura ambaye atachuana na mzigo mzito wa ushuru na gharama ya juu ya maisha.
Mr. Speaker, order of business number 9 is consideration of Yes, so let's just go to the procedural motion. Leader Majority.
Ni hatua iliyoghadhabisha baadhi ya wabunge, na kabla ya mwenyekiti wa kikao hicho kutoa uamuzi kuhusu matokeo ya kikao hicho, kiongozi wa wengi bungeni ambaye pia ni mbunge wa Garissa mjini Aden Duale aliwaongoza wabunge wanaounga mkono mswada huo kuondoka bungeni.
A maximum of 10 minutes for each of the chairpersons of relevant committees.
Ni hatua iliyoigwa na wabunge wa upinzani wakiongozwa na kinara wa wachache bungeni John Mbadi na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed waliondoka bungeni, hii ikiwa njama ya kupunguza idadi ya wabunge wanaopinga pendekezo la rais, nia na madhumuni ikiwa kuidhinisha mswada huo.
That members are not quite clear.
Na baada ya chombo kwenda mrama baada ya kikao hicho kukubali mapendekezo ya rais, ilibidi spika wa bunge Justin Muturi kutumia uwezo na nguvu zake kuwatuliza wabunge ambao walikuwa wameanza kuzua tetesi. Hii ina maana kuwa mlipa ushuru watabeba mzigo mzito wa ushuru wa 8% kwa mafuta. Mzigo huo pia utabebwa na watumizi wa mabunda ya data ambao watalipa 15% zaidi ya pesa wanazotumia kununua mabunda hayo. Wanaotumia huduma za simu kutuma na kupokea pesa nao watachuana na mzigo mwingine mzito wa ushuru, wakilazimika
The memorandum does not require
This House adopted the report of the Budget and Appropriations Committee on the supplementary estimates for the financial year 2018.
kulipa 20% kwa huduma hiyo kutoka kwa 10%. Mabenki pia yataathiriwa na mabadiliko hayo mapya. Yote haya ni kwa ajili ya kukusanya hela zaidi kwa miradi ya maendeleo pamoja na kusaidia Kenya kukusanya pesa za kulipa deni kubwa ambalo Kenya inadaiwa na mataifa ya kigeni ikiwemo Uchina. Kelvin Ogome, KUTV.